Pia tunapenda kushukuru watu wa TCRA ambayo kwa miaka zote hizi sasa hivi wamekuwa watu ambayo wameamua kusimama pia na kuhakikisha kwamba sheria linasimama, wana enforce sheria ambayo zilikuwepo tangu mwanzoni, lakini haikuwa kinasimamiwa. Sasa tuko hapa tunataka kwamba tuwaeleze vitu kama tuna points kama tisa ambayo tumependa kuzungumza kwamba sisi kama MUX, wengine wengi hawajui MUX ni nini. MUX ni multiplex license ambayo TCRA walitoa kwa watu watatu, na sio kwamba walitoa, ilibidi tufanye tendering, na tulipofanya tendering 2009 watu watatu walipewa hiyo license. Ya kwanza ambayo sisi kama Agape Associates tulipewa license yetu ya kwanza, alafu wa pili ambayo walipewa license ilikuwa Star Media, na ya tatu ndio ilikuwa Basic Transmission. Na sisi kama watu watatu ndio tulipewa nafasi ya kwa multiplex operators katika nchi yetu ya Tanzania 2010. Sasa kusudi ya hii license ilikuwa kwamba zamani regulators ambayo walikuwa wanatoa mtu mmoja ambaye anaweza kupata license, na watu wengi walitaka TV license. Sasa walipofika sehemu ITU wakaamua kufanya mambo ya digital. So kutoka frequency moja tunaweza kuwa na channels kama 25 ambayo unaweza kuweka kwenye frequency moja. Ndio maana tukaamua kwamba watu wengi walitaka kuingia kwenye mambo ya TV, ndio wakaamua sasa tuingie kwenye digital network ambayo frequencies ingekuwa moja, lakini watu wengi wangeweza kuwa katika watu wa TV channels nyingi wangeweza kuingizwa kwenye hiyo frequency moja. Ndio maana sasa sisi kama watatu tulipewa hiyo license. Cha pili ambacho nani angetumia hizi facilities ambayo tulijenga? Nani angetumia hizi multiplex license? Ilikuwa kwamba watu ambayo walikuwa na free to air licenses. Free to air licenses. Free to air maana yake kwamba mtu ambayo alikuwa zamani alikuwa anabidi atengeneze content kwenye studio zake, afu huyu mtu sasa alikuwa ana transmission site yake ili aipeleke hiyo content kwenye transmission ili ifike kwa watu. Sasa serikali wakaamua ku divide au ku separate kwamba content service providers ni watu ambayo wao kazi yao ni kutengeneza tu content. Sisi ambaye ni MUX ilikuwa kwamba sisi tubebe hizo contents wakituletea sisi ndio tuzipeleke kwa watu na watu kule waione bure. So hiyo ndio kusudi ya kwa nini tulibidi tufanye installation ya hizo mitambo yetu. Sasa lazima tufike sehemu tukubaliana kwamba kuna gharama na gharama za kuweka sasa hivi. Sasa kuna gharama za kuweka head end, kuna gharama za kuweka transmission sites, kuna gharama za transmitters, kuna gharama za kupeleka signal kutoka hapa mpaka kwenye transmission sites, kuna gharama za umeme, kuna gharama za vitu vingi sana kama generators na kila kitu. Sasa ukiona kwamba kuseti tu head end moja inakwenda karibu milioni 6 dola. Sasa hapa tuna kampuni tatu. Tukiangalia sasa kwenda sasa kwenye transmission sites, kutengeneza, kujenga mnara, kuweka uzio, kujenga nyumba, kuweka ulinzi, kuweka generators, kuweka mitambo yote pamoja na transmitters kwa kila site ni karibu dola 500 kwa kila site. Jumla sisi kama sisi hapa, okay, kama MUX operators tuko sasa hivi katika mikoa 21, mikoa 21, okay, na tuko kwenye 46 presence sehemu 46, sisi jointly tuko sehemu 46 ambayo watu wanaweza kutuona compared kuliko zamani. Zamani katika analog regime kulikuwa na eneo tu tisa regions, mikoa tisa tu ambayo watu walikuwa wanaweza kutuona kwa njia ya terrestrial. Hivyo tumewekeza sisi kama MUX zaidi ya milioni 300 dola katika hii project ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kutupata hizo content. Sasa ya tano ambayo tunapenda kuwajulisha kwamba tumeincur hasara kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Hizi local channels ambazo zilikuwa zinaingizwa kwenye pay TV platforms, ambayo kisheria ilikuwa haitakiwi, kwamba pay TV platforms ilibidi wabebe content ya pay TV, sio content ya free to air. Sasa tangu sheria iliwekwa tangu 2010 mpaka sasa tumekuwa watu ambayo tumepoteza, kwa sababu wakati sheria ilituambia kwamba tukishajenga hizi transmission sites, hao watu wa content service providers wangetulipia sisi content, I mean, transmission fees. Sasa tangu 2010 mpaka leo hatujawahi kupata hela kutoka content service providers. Tumekuwa watu ambao tunapata hasara tu. Pili, watu wa pay TV platforms ambayo walipoingizwa tangu 2013 walipewa license. Wengine walikuwepo hapa lakini hawakuweza kwenda sehemu mbalimbali. Kwa sababu gani? Hawakuwa na content ya local content au free to air content. So walikuwepo tu, lakini sasa baada ya kuingiza free to air channels kwenye pay TV platforms tukapata hasara. Kwa sababu gani? Okay, hao watu wa content service providers ambayo tunaweza kuwaita the big five walikuwa hawalipi transmission fees. So hela kuliko sisi kupewa hela, wao walikuwa wanapeleka channel zao kwa pay TV. So tulikuwa tunapata shida. Number one, hatupati content service fees, transmission fees. Pili, decoders zetu hatukuweza kuendelea kuuza decoders zetu kwa sababu watu walikuwa wanaweza kununua hizo decoders za pay TV. Tatu, subscription yetu ilibidi tusiwe na subscription fees. So hasara juu ya hasara. Mwisho ambayo katika hiyo hasara ambayo tumepata hasara sana, kwa sababu pia sisi tunapopeleka hatupati hela kutoka content service providers, huku serikali inataka sisi tuwape watu bure hiyo content. So kwa service providers hatupati, kwa subscribers hatupati. So tulikuwa tuna watu wa kupata hasara na hasara na hasara, lakini tunashukuru Mungu sana kwa serikali yetu ya sasa ambayo limeona hiyo hasara ambayo tumekuwa tunapata, na pia wameona jinsi tumeweka investment kubwa. Ndio maana tunashukuru sana serikali ambayo imesimama kushika sasa hivi sheria na kutupa haki zetu kama multiplex operators. Kuhusu decoders, watu wengine wanasema sasa the decoders, na napenda kusema hivi, decoders ambaye sisi tunazo sisi kama MUX tunazo nyingi kuliko watu wa pay TV. Sisi kama joint tukisema kwamba decoders ngapi ambazo ziko huko mitaani kama Ting, kama StarTimes, kama Continental, tuna decoders combined ni zaidi kuliko hawa ambayo wana pay TV, watu wa pay TV. Hiyo ninasema kwamba lazima tuwape uhakika kwamba sisi kama multiplex operators tuko tayari kujaza hiyo gap ambayo itakuwepo, kwa sababu watu wengi sasa hivi hawataweza kuona local channels, lakini sisi tuko tayari kujaza hiyo gap ambayo imetokea. Ya saba, the cost of incurred. Okay? Kabla nimeshaizungumza lakini nataka kuiweka. Sisi kama multiplex operators tuliwekeza kama nilivyosema dola milioni 300 ili tuhakikishe kwamba watu wanaweza kuitumia hiyo transmission zetu. Sasa unakuta kwamba watu ambayo walikuwa nazo transmission sites zao, okay, sasa hivi hawana haja kulipa chochote kwenye transmission sites zao. Sisi ndio tunaibeba. Sasa hiyo cost, kwa sababu tunawabeba, wanakuja kwetu, tunabidi tuwabebe bure kwa miaka yote tangu 2010 mpaka sasa tunawabeba bure, lakini wao kama content service providers wao wanapata faida kupitia nini? Matangazo. Sisi hatupati hata faida moja na tunapata hasara juu ya hasara. Hivyo tunasema kwamba tunashukuru serikali kwa kuiona na kututetea. Namba 8, revenue hii ya matangazo ambayo ilikuwepo. Okay? Revenue ambayo inakuja kwa njia ya matangazo inategemea madecoder.
Ziko madecoder ngapi, watu wangapi wanatuona, ndipo watu wanaweza kupata advertisement revenue. Lakini sasa tukaona kwamba advertisement revenue pia sisi wenyewe, kwa sababu watu hawalipi hizo carriage fee, huku sisi kama MUX tunapata hasara, na watu wengi hawaioni kwamba kama sisi wote hapa tumechukua loan kutoka benki na hizo loan tunalipa interest kila mwezi, okay? Na hiyo hasara ambayo tunapata wakati wengine wanapata faida inakuwa ngumu kwetu. Mwisho tumeamua kufanya kitu gani? The way forward. Okay, tukasema hivi, sisi kama MUX, content service providers ambaye ni TV channels wanabidi watuletee sisi hiyo channel yao kwa quality. Quality. Sasa lazima tufike tukubaliane, wanabidi watuletee kwa quality, ile quality ambayo wanatuletea sisi, okay, wanabidi kununua space ya hiyo quality sasa, ili tutoe pia quality kwa watu wengine. Sasa wengine wanaleta quality mbaya, wengine wanataka kwamba watupe quality lakini hawapendi kulipa kwa ile quality, so tunapata shida sisi. Na ya pili tukaona way forward ya pili ni nini? Kuanzia sasa mtu yeyote tunawapa angalau mwezi mmoja wa relief, kwamba kwa mwezi mmoja tunawaambia watu wote ambao ni content service providers, kama hii mwezi mmoja tunawapa ili waweze kuamua kulipa. Wakitulipia content services zao, wakilipa transmission fees, sisi tutawapeleka juu, lakini kama hawatatulipa, sheria inatupa ruksa ya kuwatoa kwamba hawataonekana hewani. Hivyo kitu ambacho tukaona kwamba tuje watu wajue tuko wapi. Asanteni. Okay, sawa.
Asante, naitwa Bella Msikula kutoka Daily News.
Okay.
Sijui mengi sana kuhusiana na habari ya kuwa hewani, lakini nina swali la msingi kwamba ni muda mrefu mmekuwa mkipata hasara almost miaka 8. Hamkuwahi kulalamika. Inaonekana hiyo hasara mlikuwa mnaipata ilikuwa ni ina uvumilivu au labda kuna sehemu mlikuwa mnaponea japo sio halali. Kwa hiyo swali langu liko, mbona mmepata hasara muda mrefu na hamkuraise concern? Lakini pia mmetoa mwezi mmoja kwa hawa, mnaanza upya sasa.
Hapa ndio tunasema kwamba sisi hapa tumeamua hivi.
Na kama hawatalipa mnasema warudishe quality kwenu muweze kuprovide hiyo service ambayo ni local.